Ambalo ni mimi ningetaka tufanyeje. Mimi nilikuwa natamani sana walimu turudi kwenye nafasi yetu ya mila, na labda wakati tutakapokuwa tunaongea tutaweza kuelewa kitu gani kilitokea tukaenda 9 na tufanye nini ili turudi kule tulikotoka. Lingine, inawezekana wakati tulipokuwa mwaka huu watu wengi tulikuwa tunapata tatizo gani au joto temperature ilikuwa kiwango gani na ni nini kilichotokea, na inawezekana hata nyinyi ikawakumba hiyo mkajikuta mmerudi nyuma, badala ya kufundisha mkawa kwenye vijiwe vya siasa. Oh, anachukua fulani wa kwangu nataka. Kuna walimu nikutana na pambana karibu wapigane Wanging'ombe, wako kwenye mti, wako darasani, na wakati huo sasa. Kwa hiyo matokeo yake walimu wakawa at large, mwalimu anafanya anachotaka, agusi na mtu, maana ni kitendawili, hatujui nani atakamata. Wa kwangu atashinda, nakwambia. Ah, inawezekana wa kwangu. Walimu wakasahau kabisa kwamba wao hawana chama chochote. Kwa hiyo Kibaha huenda hiyo ndio iliwapata. Matokeo yake sasa mkapigwa teke, mkarudi. Yaani mtu unarudi angalau step moja, hata afande mnapiga pa moja pa mbili pa tano, zote unarudi nyuma. Najua kabisa kabisa joto la siasa iliwapata na watoto wakawa kufanya vizuri. Sasa tuombe tu jambo moja. Hapa ni kazi tu. Mwalimu unaruhusiwa kaenda ukagombea huko, lakini ukaacha darasa ili darasa liwe free au watoto wawe free bila kujua wao wanachojua watoto.